Tufanyeni kazi kwa timu. Umesikia ndugu zangu? Tujengeni mahusiano mazuri, tufanye kazi kwa timu ya pamoja. Migogoro haina sababu. Mapambano hayana sababu. Sawa ndugu zangu? Tupendane, tuheshimiane, tuthaminiane. Kila mmoja kwenye kwa nafasi yake ni wa muhimu. Kila mmoja ana umuhimu wake. Kwa hiyo aliyeko juu amheshimu aliyeko chini, hali kadhalika aliyeko chini amheshimu aliyeko juu. Tuheshimiane kwa sababu sisi sote tunategemeana katika kukamilisha malengo. Leo hii mradi umeletwa, labda sasa mradi wa Boost au mradi wa wowote ule umekuja kwenye eneo lako. Mimi nakutegemea wewe kusimamia ili ukifanikisha mimi naonekana nimefanya vizuri, si ndio? Maana usipofanya vizuri wewe, maana sisi sote tumekuwa hatuko sawa sawa. Sasa mawasiliano hayo yasiwe ya upande mmoja tu wa kwamba fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi, yale ya kutoka huku kuja huko yafanyiwe kazi. Viongozi kwenye maeneo yetu waepuke kufanyia kazi majungu. Pata muda wa kufuatilia jambo. Sio tu umempata chawa wako amekaa mahala fulani, wewe kazi yako kumsikiza, wamesemaje leo? Wamesema hivi na hivi, amesemaje leo? Kwani nilipoongea pale alienda comment nini? Wewe unasikiza majungu ya nini? Mbona hujiamini kiongozi? Kaa, ukisikia mtu kafanya jambo fulani, pata muda wa kulifuatilia. Kwa sababu kama kiongozi umepewa nafasi ya kushika hatima za watu wengi kwenye mikono yako. Kama huwezi kufuatilia jambo, utajikuta umewaumiza na kuwaua watu ambao wala wakati mwingine hawana hatia. Kwa hiyo ukiletewa majungu, pata muda wa kufuatilia. Mnanisikia viongozi? Kwa muda mwingi kwa anashinda Instagram, anashinda Facebook ama kwenye mitandao mbalimbali. Mjiepushe na mambo ya kufanya kuchat. Fanyeni kazi, ule muda ambao kazi zimeisha basi mtaendelea na mambo. Kukaa na simu sawa, unaweza kuwa unapokea simu, sio vibaya, lakini sasa mtu mwingine ndo ameshinda hapo. Yuko Instagram muda wote, muda wote ukiangalia yuko on tu, muda wote yuko on. Sasa mwenzetu anafanya kazi saa ngapi? Yaani mtu hatakiwi mpaka atoe rushwa ndo apate, au wazunguke aende huku na kule, aende huku na kule. Wakati mwingine bajeti inaweza kuwa ni kidogo, lakini kwa sababu bajeti ni kidogo, tujulishwe sasa. Wewe haki yako ya kulipwa likizo yako italipwa labda baada ya muda fulani. Kwenye mpango huko 1 2 3, ana relax amekaa pale akijua kwamba haki yake ataipata lini. Lakini mambo ya kwamba mtu anazunguka na haki yake kutafuta haki, anazunguka mpaka anaamua kususa. Wako watu wamesema wameamua kususa, na sio hapa tu, kuna maeneo mengi sana watumishi wameamua kususa kufuatilia haki zao kwa sababu wanaona hakuna kinachoendelea. Yaani anakuja sasa anajikuta hela alizotumia kufuatilia haki yake ni nyingi kuliko hata hiyo hela yenyewe iliyokuwa anayoifuatilia. Kwa hiyo ukishapiga hayo mahesabu unaona basi pote pote itakapokuwa na hiyo. Kwa sababu unapata kahela uliko unakokategemea labda ni shilingi 200,000, kumbe umeshatumia 250,000 kufuatilia hilo jambo. Kwa hiyo hii haki zetu sisi ni lazima mwajiri ajipange vizuri kuhakikisha kwamba anatupatiaje na kutupatia majibu ya hoja zetu, majibu ya barua zetu, majibu. Watumishi wanaandika barua nyingi sana, lakini wanaojibiwa ni wachache sana, yaani wachache sana wanaojibiwa. Wengi hawajibiwi, na wakati mwingine ndio kama hivyo ulivyosikia hapo kwamba iko kwa mkurugenzi. Yaani kana kwamba kwa mkurugenzi unapanda gari unaenda kama Tunduma hivi. Kumbe kwa mkurugenzi ni pale pale kwenye jengo hilo hilo. Yuko kwa mkurugenzi, mimi niko utumishi hapo, kwa haijanifikia hapo kwenye dawati langu. Mna majibu ya rejareja, majibu ambayo kwa kweli yanaudhi, yanakatisha tamaa, yanakasirisha kweli kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, mwajiri pamoja na idara husika ya utumishi, lakini idara husika za mtumishi aliko, kwa mfano elimu, watu wa elimu, afya, watu wa afya, sijui kilimo, watu wa kilimo. Tafuteni majibu ya watumishi, wapeni majibu kwenye madai yao, wapeni majibu. Msiache tu habari inakuwa hewani, mtu haelewi kwamba anapata hapati, ni haki yake sio haki yake.